Moja ni kutoka katikati kabisa ya Ziwa Duluti, ziwa ambalo linapatikana ndani ya hifadhi ya msitu Ziwa Duluti, nje kidogo tu ya jiji la Arusha. Pamoja nami nipo na msimamizi mkuu wa eneo hili la Ziwa Duluti, lakini na hifadhi ya msitu wa ziwa hili Duluti kwa ujumla wake, Afande Peter, habari ya mchana.
Salama salama, habari za leo ndugu yangu?
Salama kabisa. Hebu tuanzie hapa kwanza, watu wangependa kufahamu Ziwa Duluti ni ziwa la namna gani?
Ziwa hili linatokana na shughuli za kivolkano zilizofanyika miaka mingi iliyopita. Tunafahamu kabisa kwa jiografia kwamba shughuli za kivolkano zikishafanyika kuna matokeo mbalimbali yanayotokea. Mojawapo, kuna maumbo mbalimbali, kwa mfano umbo la bakuli tunaita kreta. Lakini bakuli hiyo kama imetokea katika ukanda wa juu kwenye mlima tunasema ni kadera, lakini ikitoka upande wa chini tunasema ni kreta. Ni umbo la bakuli lakini kadera ni kubwa kuliko kreta. Sasa hili ziwa linatokana na shughuli za kivolkano na tunaita ni crater lake, maanake ni matokeo ya shughuli za kivolkano kwa miaka mingi iliyopita.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maana TFS wamehakikisha eneo hili linakuwa salama na linavutia wawekezaji pamoja na watalii kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Serikali imetoa mwanya kwa wadau mbalimbali kufanya uwekezaji katika maeneo ya hifadhi zote zinazomilikiwa na serikali. Kwa hiyo Duluti kuna fursa ya uwekezaji wa mambo mengi kadha wa kadha. Kuna eneo kubwa limetengwa kwa ajili ya kuanzisha ecology, watu waweze kulala huku, lakini kuna huduma ya chakula ambayo tayari mwekezaji ameshaonekana anafanya na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo watu waje, na panafikia katika vipindi vyote vya masika, vipindi vya kiangazi panafikika. Kwa hiyo njooni Duluti mfurahi, kwa sababu Tanzania nzima hatuna ziwa ambalo liko karibu na jiji, tena jiji maarufu kama la Arusha, ambalo linatoa huduma hizo kwa muda wote. Zote hizo ni jitihada za serikali katika kufanikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kwa wananchi wake kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
How do you feel to be at the middle of Lake Duluti?
This is very interesting. This is a very great point of view to see the birds around here.
I've been told that you are one of the investors around here.
Yes, we actually came to invest in with the directors and TFS company to invest and make it like a center for leisure, center for leisure out of Arusha, but inside the nature. So I think it's the only lake we have around Arusha which is not in a national park, so people can enjoy it. We put a restaurant, we put mountain bikes for rent, and now we are about to put an eco lodge. There's already a canoeing here, so there's many things to do around here. It's a beautiful place, very accessible for everybody. So karibu, everybody, karibuni, I think it's.
Miongoni mwa vyakula ambavyo vinapatikana katika migahawa hii katika eneo la Ziwa Duluti ni shakshuka. Wanatuambia ni chakula maarufu kabisa kwa jamii hii ya Kiisraeli. I wish to test shakshuka one day.
Okay,
Will you be ready to make Shakshuka for me?
Karibu. Even in 10 minutes when you come out to the shore, you will have shakshuka in the restaurant. Okay.
I'm going to test the shakshuka right now after the boat.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.